Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, Maalim Seif Sharif Hamad ameahidi kuweka mazingira bora kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu ujao. Akiwahutubia wafuasi wa chama hicho katika mkutano wa kampeni uliofanyika viwanja vya Kwageji Bububu, Maalim Seif amesema atarekebisha mfumo wa ushuru katika bandari ili kuepusha wafanyabiashara kulipa ushuru mara mbili wanaosafirisha mizigo yao kuelekea bandari ya Dar es Salaam.
Bandari inapoingia bidhaa sawa sawa, hakuna tena ushuru sawa sawa. Ikiingia Tanga, bidhaa ikiingia Dar es Salaam, ikija Zanzibar hakuna ushuru, lakini bidhaa ikiingia Zanzibar ikienda bara, lazima ulipe ushuru.
Aidha, ameahidi kuanzisha benki ya uwekezaji ili kukuza mitaji ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
Kwa hivyo bidhaa moja inalipishwa ushuru mara ngapi? Mara mbili. Hili limeitwa kwa ni kero ya Muungano, na wakajinasibu washapata ufumbuzi. Hili limeitwa kwa ni kero ya Muungano. Sisi tutajitahidi kupanua huduma kama nilivyosema, tutaitangaza Zanzibar kwa free port, bandari nini huru. Meli zitakuwa nzuri, huduma bandarini zitakuwa nzuri, na tutajenga bandari mpya sawa sawa, Unguja na Pemba, bandari mpya kabisa, ili wafanyabiashara wabudike na bandari ya Zanzibar na wenye meli waje Zanzibar, wakileta meli zao Zanzibar, haitimii hata saa 6 bidhaa zote zimepakuliwa. Tunataka kuifanya Zanzibar bandari yake ifanye kazi 24 hours a day, saa 24 kwa siku, sawa sawa. Kwa hivyo watu wanaingia kwa shift, hebu niambia, wakiingia kwa shift watu wangapi wanapata kazi pale?